Moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa kuwa serikali imejitokeza na kutoa hakikisho kwa Wakenya katika pembe zote za taifa la uwepo wa usalama wa kutosha wakati huu wa shamra shamra za sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya wa 2025. Kwa mengi zaidi nampisha mwanahabari wetu Edna Munyei akunjue jamvi hili na taarifa hiyo kwa uketo.
Katika kikao cha kuelezea hali ya usalama nchini, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na pia kaimu waziri wa masuala ya ndani ya nchi amesema kuwa serikali ina wajibu wa kuwalinda wananchi wote ndani ya mipaka yake na kukabili visa vya uhalifu kulingana na sheria, na kusisitiza haja ya wananchi kushirikiana na walinda usalama kwa kuwatambua washukiwa wa uhalifu.
To foster a culture of security, we call upon citizens to partner with law enforcement agencies, reporting criminal activities and suspicious behavior, and providing information to local authorities so that we can make a significant difference in building a safer society. The events surrounding the protests in mid-2024 remind us of the delicate balance between the right to peaceful assembly and the need to maintain public order. While it began as a lawful exercise of democratic rights, criminal elements infiltrated and disrupted the peaceful fabric of our nation. Though the majority of demonstrators sought to express their views lawfully, regrettably, criminal elements exploited the situation, leading to the tragic loss of life, a compromise of public safety, and the endangering of key national institutions, including Parliament and the Supreme Court.
Aidha, ikizingatiwa kwamba Wakenya wengi wanatazamiwa kusafiri kutoka eneo moja hadi lingine, Waziri Mudavadi ameagiza kuimarishwa kwa doria katika barabara zote kuu humu nchini ili kuwakabili madereva na watumizi wengine wa barabara watakaokiuka sheria za trafiki.
The month of December normally records the highest number of fatalities. I therefore urge Kenyans in this festive season, especially public service vehicles drivers driving on long distance trips, to be careful and drive safely. To ensure the safety of our people during the festive season, I give the following directives to our security enforcement officers. One, increased police presence and patrols along major highways, both day and night, to monitor and enforce compliance with traffic laws. The enhanced patrols will serve to discourage reckless driving and speed violations.
Wakati huo huo, Mudavadi amebainisha kuwa jumla ya wanawake 100 wameripotiwa kuuawa nchini kati ya mwezi Agosti na Novemba mwaka huu wa 2024 katika wimbi la mauaji yanayoangaziwa kuwalenga watu wa jinsia ya kike, huku visa 7107 vya dhuluma za kingono na jinsia vikiripotiwa tangu mwezi Septemba mwaka uliopita.
107 sexual and gender-based cases, gender-based violence cases from September 2023 to date. On terrorism, Kenya has achieved milestones in the fight against terrorism and violent extremism, with the Global Terrorism Index impact score for Kenya decreasing from a high in 2023 to a medium in 2024.
Aidha, Mudavadi amekariri kwamba Inspekta Jenerali wa Polisi amebuni kitengo maalum cha kuangazia matukio ya kupokea watu kitakachoshughulikia visa vya mauaji ya wanawake kando na tume maalum iliyobuniwa na Rais William Ruto. Nikiripotia TVmagharibi, jina langu ni Edna Munyei.